Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imeiagiza Idara ya Uhamiaji nchini kuanza operesheni maalum ya kuwabaini wageni walioingia nchini wanaofanya kazi nchini ambazo si za kitaalamu zinazoweza kufanywa na Watanzania ili kuwachukulia hatua ya kuwaondoa hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Injinia Hamadi Masauni ametoa agizo hilo baada ya kutembelea makao makuu ya uhamiaji Kurasini jijini Dar es Salaam na kuzungumza na makamishna wa idara hiyo, ambapo amesema kumekuwa na ongezeko kubwa la wageni wasiokuwa na tija, wengi wao kupatiwa vibali vya uwekezaji au kazi za kitaalamu, lakini wamekuwa wakifanya kazi na biashara ambazo Watanzania wa kawaida wanaweza kuzifanya.
Kuhakikisha kwamba kwanza watu wote ambao hawapaswi kuwepo katika nchi yetu, ambao wako hapa kinyume cha sheria, wanaondoka mara moja.
Aidha, Bwana Masauni ameitaka idara hiyo kuangalia upya mchakato wa utoaji vibali kwa wageni baada ya vile vya awali kuonekana kuwa na matatizo.
Idara ya uhamiaji ifanye utafiti wa kina kubaini ni mambo gani ambayo yalipelekea kushindwa kuzitumia inavyostahiki kibali hiki.
Awali, kamishna wa utawala wa fedha Pinieli Mgonja akitoa taarifa kwa naibu waziri amezitaja changamoto kadhaa zinazoikabili idara hiyo.
Ofisi nyingi za uhamiaji hazina mtandao wa mawasiliano ya simu za ofisi na mifumo ya kisasa ya utunzaji kumbukumbu. Hii inasababisha mawasiliano na upashanaji taarifa kati ya vituo, wilaya, mikoa na makao makuu kuwa mgumu na huathiri utekelezaji wa majukumu kwa ufanisi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.